Maisha na Siasa ya Advance TV.
Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Temeke ngangari, Temeke mpo, wanaume, wanawake, CCM kwisha. Kukutana hapa kwenye mkutano wa kampeni wa jimbo la Temeke. Na washukuru viongozi wa Temeke kwa kuweza kunikaribisha, lakini nawashukuru wagombea wetu wote wa majimbo matatu ya Temeke kwa kuweza kuwa hapa na kuonyesha wazi kwamba wilaya ya Temeke tunafanya kampeni ya pamoja ya lengo ya kushinda majimbo yote matatu, lakini pia kushinda madiwani wa kutosha ili halmashauri ya manispaa ya Temeke iweze kuongozwa kwa msimamo wa haki sawa na furaha kwa wananchi wote wa Temeke. Ndugu zangu, nimekuja hapa kumnadi Zainabu, lakini pia kuwanadi Kinyogoli mbunge wetu wa Mbagala na Mnagi mbunge wetu wa jimbo la Chamazi na madiwani wote. Huu ni uchaguzi muhimu kwa Temeke, kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye mgombea wetu wa urais, nadhani leo yuko Tabora, hivi sasa anaunguruma Tabora katika kampeni za urais, Mheshimiwa Gombo Samandito Gombo, akiwa na mgombea mwenza Mheshimiwa Husna Abdalla Mohamed. Huu ni uchaguzi muhimu. CCM wasitueleze watafanya nini. Kwanza watueleze, waombe radhi kwa umaskini ambao unawakabili wa Tanzania. Waombe radhi vijana wetu hawana ajira. Waombe radhi vijana wetu wanakata tamaa. Waombe radhi mihangaiko ya kina mama. Unapita mitaani, mama anauza kipande cha muhogo utafune na nazi. Tumeelezwa hapa utumbo wa kuku ulikuwa ni wa kunguru, wa kula kunguru. Leo utumbo wa kuku nao unakuwa ni biashara ya kuuzia mtu. Hali ya maisha imekuwa ngumu. Vijana kina mama wanakata tamaa, nchi ambayo ina utajiri wa kutosha. Kwa hiyo CCM wasitueleze watafanya nini, watuombe radhi kwa umaskini, kwa maradhi, kwa elimu duni, kwa kukosa miundombinu imara katika nchi yetu, nchi ambayo ina utajiri mkubwa. Kila wakati wanakumbusha hili. Dar es Salaam, jiografia tu ya Dar es Salaam ni chanzo cha ajira. Kuweza kuwa na bandari, umezungukwa na nchi saba, Ambazo hazina bandari ni chanzo cha kuongeza ajira. Lakini wala rushwa matapeli wakubwa wa CCM, badala ya kutumia jiografia ya Dar es Salaam kuwaongezea ajira vijana wetu, wamekuwa wako mstari wa mbele kuiuza nchi bei poa. Ndugu zangu, tusikubali, tujipange, tujipange tuweze kuleta mabadiliko ya kweli. Wenyewe humo ndani wamegawika, wanatoana roho ndani ya CCM. Mpaka ikambidi Mama Samia akaona do, katika hali hii tukifuata taratibu za kuitisha mkutano watu wajaze fomu kugombea urais, mambo yatakuwa magumu hapa. Ikabidi ajenda ya kuteua mgombea urais iingizwe kwa yatokanayo, iingizwe kwa mengineyo, kwamba mkutano umeitwa wa kuchagua makamu mwenyekiti. Akaona hapa hapa pana fursa, mengineyo hapa hapa tumalize kazi ya kuteua mgombea. Taratibu zao wakawa wameziweka kando. Hayo ni ya kwao. Ya kwetu sisi ni namna gani tutatumia rasilimali za nchi kuweza kuongeza ajira ya vijana. Ndugu zangu, teknolojia duniani imebadilika. Teknolojia imebadilika. Matumizi ya kitu kinachoitwa akili mnemba inaongezeka katika nchi zetu ambazo ziko nyuma. Inatubidi tujipange, tujipange tuweze kusambaza matumizi ya kompyuta toka shule za msingi. Na sisi chama cha CUF tumekuwa tunalieleza hili tokea mwaka 2000 kwamba tukiingia madarakani watoto katika shule za msingi wataanza kutumia kompyuta kwa sababu dunia imebadilika. Tunahitaji tupate halmashauri inayoongozwa na chama cha CUF ili katika halmashauri yetu, katika shule zetu za msingi tuweze kuanza kuweka utaratibu wa vijana wetu kuanza kutumia kompyuta, kuanza kutumia intaneti, kuanza kutumia artificial intelligence. Ujasiriamali wa miaka inayokuja ni ujasiriamali wa kuweza kuwa na uwezo wa kutumia kompyuta. Na ndugu zangu, unapoanza mafunzo haya mapema ndipo unapowawezesha vijana kuweza kufanya kazi huko Dar es Salaam. Unamfanyia kazi mtu yuko Abu Dhabi, unamfanyia kazi mtu yuko San Francisco, unamfanyia kazi mtu yuko Kuala Lumpur Malaysia, kwa sababu ya mambo ya mtandao. Katika swala la elimu, ilani yetu ya uchaguzi imeeleza kwamba lazima tuwekeze kwenye elimu, na tokea elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya ufundi mpaka vyuo vikuu. Elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Tumeeleza umuhimu wa lishe bora kwa mama mjamzito. Tumeeleza umuhimu Wa lishe bora kwa mtoto mchanga, kwa sababu uwezo wa mtoto, wataalamu wa mambo ya watoto wanatueleza siku 1000 za kwanza za mtoto ni muhimu sana katika kujenga akili yake, kujenga kinga ya mwili na kujenga maungo yake. Ikiwa mtoto atakosa lishe bora, kama mama mjamzito anakosa lishe bora, maana yake unamhukumu huyo mtoto anayezaliwa. Lazima tuwekeze kwenye afya ya kina mama, kwenye lishe bora ya kina mama wajawazito, ili watoto wetu wanapozaliwa basi waweze kuwa na afya bora. Ndugu zangu, nchi yetu ina bahati, ina ardhi, ardhi inayokubali kila aina ya mazao. Kama nilivyozungumza, tulizungukwa na nchi ambazo hazina bandari. Dar es Salaam inaweza kabisa ikawa ni kituo cha viwanda na biashara katika Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Tukawa na maeneo ya viwanda vinavyoajiri vijana wengi. Tukawa na taratibu za ujasiriamali, vijana wanafanya shughuli za kuweza kujipatia kipato kinachokidhi maisha ya karne ya 21. Tunahitaji sera na utekelezaji wa sera, watu makini, watu waadilifu, watu wenye uwezo na mapenzi na binadamu wenzao. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Temeke, nasisitiza sana, mmepata bahati, mnamgombea Zainabu Mndolwa Amiri, binti, pamoja na kwamba ana dongo zuri, ukimuona hivi unaweza ukasema kwamba unataka kwenda kupeleka posa. Sasa asije gogo hapa, sijui hayupo hapa, asije akaanza kulishughulikia mapema mapema hivi. Ana dongo zuri, lakini ni mtu mzima, mtu mwadilifu. Katika chama chetu ndiyo mkurugenzi wetu wa fedha na uchumi. Kipindi hiki baada ya uchaguzi haramu wa 2020 tulikuwa na wakati mgumu wa hali ya kiuchumi, lakini Bi Zainabu kwa jitihada zake ametusaidia, ametuwezesha mpaka tumekamilisha uchaguzi mkuu wa chama ndani ya chama na uchaguzi wa kuweza kupata wagombea wa urais. Kwa hiyo ni mtu mwadilifu, ni mtu mpambanaji, ni mtu mwenye mapenzi na binadamu wenzake. Kwa hiyo ndugu zangu, Zainabu alikuwa mbunge wa viti maalum. Hata wakati ule wa ubunge wa viti maalum alikuwa ni mtu wa kuweza kusaidiana na watu wa kawaida wa jimbo hili la Temeke. Kwa hiyo ikiwa tunahitaji mabadiliko, ikiwa tunahitaji kuwekeza kwenye elimu ya watoto wetu, ikiwa tunahitaji kuwekeza kwenye afya ya wananchi wa Temeke, ikiwa tunahitaji kuwekeza kwenye taratibu za kuwapatia ajira vijana wa Temeke, kuweza kutoa mafunzo ya ujasiriamali, kuweza kuanzisha maeneo maalum ya viwanda na maeneo maalum ya uchumi ili vijana wetu waweze kupata ajira. Mtu wa kuenda kuyasimamia mambo haya ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu wa kwenda kuyasimamia mambo haya Ndani ya halmashauri ya manispaa ya Temeke si mwingine bali ni Bi Zainabu Mndolwa Amiri awe mbunge wa jimbo letu la Temeke. Tumeelezwa hapa kwamba alau katika jimbo hili tuna mgombea ambaye ana uchungu na wananchi wa Temeke, mgombea mwanamke. Na ndugu zangu, CCM pia wanamgombea mwanamke, lakini kwanza atueleze hii miaka 5 iliyopita amefanya nini Temeke hii? Miaka 10 ya ubunge wa viti maalum amefanya nini Temeke hii? Wenyewe ndani ya CCM tokea mwaka 2020 hawakumtaka awe mgombea, na mwaka 2025 ndani ya CCM hawakumtaka awe mgombea. Kwa hiyo na wana CCM tunawaletea mgombea anayekubalika kwa wananchi wa Temeke. Na wito wangu kwa kina mama, kina mama, mna mgombea mwadilifu, mgombea mwenye mapenzi na wananchi, mgombea atakayesimamia huduma za mama mjamzito na mtoto, mgombea atakayesimamia upatikanaji wa ajira kwa vijana wetu, mgombea atakayesimamia elimu ya watoto wetu, mgombea atakayesimamia ujasiriamali wa vijana wetu na ujasiriamali wa kina mama. Tunaomba tarehe 29 Oktoba twende tukapige kura. Hakuna mtu mwingine wa kumchagua bali Zainabu Mndolwa Amiri aweze kuwa mgombea wetu. Chama cha CUF pia kina sera ya kipato cha msingi ni haki ya kila Mtanzania. Sasa kwa kuanzia, tunahitaji tukiingia ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuanzia tunahitaji wazee, watu wenye ulemavu na watu ambao wana kipato cha chini sana waweze kuanza kupata kipato cha msingi kila mwezi cha kuweza kujikimu, kupambana na makali ya maisha yao. Ndugu zangu, hili ukiwa na serikali inayokusanya vizuri kodi, tatizo letu kubwa, watu ambao wenye uwezo wa kulipa kodi wanapewa misamaha ya kodi holela, halafu unawabana maskini kutoa ushuru mdogo mdogo ambapo chochote hakikusanywi. Tunahitaji tuweze kuwa na mfumo mzuri, watu wenye kipato cha kuweza kulipa kodi walipe kodi ambayo haitakuwa ya juu mno, iwe ya kiasi, lakini kodi ikusanywe na kila mwezi ili kuweza kupunguza makali ya ugumu wa maisha. Za kuyafanyia kazi kwenye halmashauri. Ikiwa mtachagua madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, halmashauri ya manispaa ya Temeke inaweza kuanza kutoa mfano wa kutoa kipato cha msingi kwa kila mtu mzima, kwa kila mzee, ili waweze kupata maisha ya afadhali kidogo kuliko ilivyo hivi sasa. Oktoba 29 tuna fursa ya kuweza kuleta mabadiliko.